Umefahamu? Istadil thumma i'taqid, ndio msingi wa ahli sunna. Tafuta dalili kisha ndio itakidi. Usijifanyie miji mambo yako kisha bado ukiambiwa lete dalili ya maulidi, waanza kutafuta katika madro, watafuta kwa miwani ambao watafuta microscope ile sijui, waangalia dalili iko wapi jamani, hey, watafuta katika mifuko, vitabu vyote wanataka kuvichana, dalili haipo. Lete dalili, hakuna. Haya, wa innama yu'rafu bil adillati ash-shar'iyya, na hakika si vinginevyo haki inafahamikiwa kwa dalili za kisheria, kama qala ta'ala 'anil yahudi wan nasara, kama alivyosema Allah kuhusiana na mayahudi na manasara aliposema waqalu, na wakasema mayahudi na manasara, lan yadkhula aljannata, hatoingia peponi, illa man kana hudan, isipokuwa yule atakayekuwa ni nini? Myahudi. Haidun, hudun, ay alyahudu, isipokuwa mayahudi. Na hapa au nasara au manasara. Na hapa anasema almufassirun hawa ni yahudu almadina, ni mayahudi wa Madina. Kadhalika wa nasara Najran, na manasara Najran, tanadharu baina yaday nabii sallallahu alaihi wasallam, walizozana wakafanya debate mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema hivyo maneno haya kuwa hakuna atakayeingia peponi isipokuwa nani? Myahudi au Mnasara, manake Waislamu hawataingia. Allah akawajibu akawaambia, tilka almaqula, haya maneno yenu mnayosema nyinyi, amaniyuhum, ni matamanio yenu, ai shahawatuhumul batila, ni matamanio yenu ya batil, ya upotevu. Qul, sema Muhammad, qul lahum, sema Muhammad kuambia wao, hatu, leteni, qul hatu, leteni nyinyi, burhanakum ay hujjatukum, hujjatakum, leteni hoja zenu, ala dhalika, juu ya jambo hilo, in kuntum sadiqin fihi, ikiwa nyinyi ni wakweli katika jambo hilo, leteni hoja zenu. Na sisi tunaambia wale ambao wenye kusema maulidi yapo yana dalili, basi tunaambia hatu burhanakum, leteni hoja zenu, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wakweli. Waqala ta'ala, na akasema Allah aliyekuwa ametukuka, wa in tuti', na kama utawatie Muhammad, akthara man fil ard, wingi waliomo katika ardhi, katika ulimwengu, yudilluka, watakupoteza we, an sabilillah, katika njia ya Allah, ai dinihi, katika dini yake. Usimtii kila mtu. Yapo maulidi atoka kijasho. Mzee wa miaka 60 atoka kijasho, amejifunga kibwebwe. Maulidi yapo na majasho ya kwapa yamtoka. Dalili? Wajua, lete dalili. Huna dalili, acha. Ad-din bid-dalil, dini kwa dalili. Lao ilikuwa dini ni kwa rai. Ali ibn Abi Talib anasemaje? Ilikuwa kufuta katika hofu ilikuwa nifuta wapi? Chini. Ala alahu, kuliko kufuta wapi? Juu. Lakini haendi hiyo. Thumma kisha inna ghaliba hadhihi alihtifalat bilmawalid, mara nyingi hii mikusanyiko ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma'a kauniha bid'atan, pamoja na kuwa ni bid'a, la takhlu min ihtimaliha ala munkarati ukhra, la takhlu, hayaachi mikusanyiko hii, min ihtimaliha, katika kukusanyika kwake, ala munkarati ukhra, mambo mengineyo katika munkarati mengine. Ukiachilia mbali mikusanyiko hii, kuna mambo mengine ya haramu yako pale, kakhtilati nisai birrijali, mfano kuchanganyika nini wanawake na wanaume. Siko hii unakuta katika mikusanyiko wanawake na wanaume wako. Wastimali alaghani, na kutumia nini nyimbo, wanapiga majimbo, wanaita makasida wao, lakini majimbo alhaqiqa, fi alhaqiqa ni nyimbo, na nyinyi mnajua kama nyimbo ni baridu zina, ni posta ya zina kama walivyosema wanachuoni. Wal maazif kadhalika, ni hiyo almaazif ni ala za muziki. Wa shurbi almusakkarat, na timu nyingine wengine wanatumia mpaka vileo, pombe. Wal mukhaddirat, na madawa kulevya. Na haya wamethibitisha wenyewe katika vitabu vyao, kama mawalidi ambao wakizifanya mashia kule Misri, walikuwa wakinywa mpaka tembo, wametaja katika vitabu wanachuoni. Ukirejea katika vitabu vya tarikh wametaja, na inshallah Allah akitujalia uhai tutaja kuelezea sisi waasisi wa maulidi haya Na zile sifa zao walizozifanya na ule uhuni waliofanya pale Misri, ambao ni nani? Qaramita al-Ubaidiyya, anajiita Fatimiyya kadhiban wa zura wa ghairi dhalika min ash-shurur, na sio kwa hayo katika mambo ya shari yanayofanywa katika hii mikusanyiko. Waqad yaqa fiha, na mengine huwa yanatokea katika maulidi hayo, ma huwa a'dhamu min dhalik, mambo makubwa yasiyokuwa hayo. Wa huwa shirku al-akbar, nao ni ushirikina mkubwa. Tena nyingine umo katika maulidi. Ushirikina unatokea wapi? Anasema Sheikh, wa dhalika bilghuluwi fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nao ni katika kuchupa mipaka katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ghairihi min alawliya, au asikuwa yeye katika mawalii. Na mimi nimewasomea mashairi ya Al-Busiri As-Sufi Al-Misri, anasema ya akrama al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi al-hadith al-amimi wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal-qalami. Pia katika mashairi yake sina mimi mwokovu wowote atakayeniokoa in zallat qadami, siku ambayo wenyewe wangu utatelea, isipokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani sifa zote za uungu anampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio mwenye kuumba, yeye ndio mwenye ilmu ya lawhi al-qalam. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua ghaib. Walau kuntu alamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani min su. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ani katika Qur'an anamnukuu Allah subhanahu wa ta'ala, lao nilikuwa najua ghaib isingenipata mimi shari yoyote. Hajui ghaib, mbona alipigwa kule Taif? Mbona katika vita vya Uhud mpaka katika meno yake ikapasuliwa? Sasa anajua ghaib? Hajui ghaib Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, wa duaihi, na kumwomba kwake, wastighathati bihi, wanamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja au mawalii, na wanataka uokovu kwa mawalii au Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa talabihi almadad, na kutaka kwake uokovu, kwa sababu madad maana yake ni aunu wa ghauth. Ndio maana wanaimba ya madad madad ya Jailani, tusaidie saidie we Jailani, ya madad ya Badawi, tusaidie Badawi. Shirk, shirkiyat, mashairi yamejaa shirk. Wa i'tiqadi annahu ya'lamu alghaib, na kuitakidi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua ghaib, kama huyu Al-Busiri katika mashairi yake, ya akrama alkhalqi ma li man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadith alamimi inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal-qalami. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua elimu ya ghaib, ilmu iko katika lawh al-mahfudh anaijua. Kadhalika anamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa katika ukarimu wake ndio kaumbwa nini dunia na akhira. Allahu akbar. Haya, wa nahwi dhalika, na sio kwa hayo, min al-umuri al-kufriyya, katika mambo ya ukafiri, allati ambayo yataataha, ambayo wanayafanya alkathiru, watu wengi, minan nas, katika watu, hina ihtifalihim, katika mkusanyiko yao, bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ghairihi, na sio kwa hayo maulid, katika mikusanyiko mingineyo, katika zefe sijui tazafa wengine na mambo mengineyo, mimman yusammunahum bil awliya, katika wale ambao wanawaita mawalii na mengineyo sio kwa hayo, wanawaita mawalii na kuwapa sifa za uungu. Waqad sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, na kwa hakika imesihi imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika amesema, iyyakum wal ghuluwa fi ddin, iyyakum, tahadharini nyinyi, wal ghuluwa fi ddin, na kuchupa mipaka katika dini, fa innama, hakika si vinginevyo, ahlaka, waliangamizwa, man kana qablakum, wale waliopita kabla yenu. Kwa sababu gani? Alghuluu fi ddin, kwa sababu ya ghuluu katika dini, kuchupa mipaka. Waqala alayhi salatu wassalam, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taturuni, musichupe mipaka katika kunisifu mimi, kama atrat an-nasara, kama alivyochupa mipaka katika kumsifu manasara wa Kristo, ibn Maryama Isa alayhi salam. Kwa sababu al-itrah manake al-ifrat fi al-madihi, ni kuchupa mipaka katika kusifu, wa mujawazatul hadd fihi, na kuchupa mipaka. Na baadhi wanachoona wanasema hii neno al-itra ni kumsifia mpaka sifa za uongo, Kama wanafanya masufi, wanamsifia mpaka sifa za uongo, sifa ambazo hako nazo. Innama, hakika si vinginevyo, ana abdun, mimi ni mtumwa wa Allah. Faqulu, semeni abdullahi, mtumwa wa Allah, wa rasuluhu, na mjumbe wake. Hadithi amepokea akhrajahu al-Bukhari fi sahihi min hadithi Umar radhiyallahu anhu. Wa min al-ajaib, na katika mambo ya ajabu, wal gharaib, na mambo ya kushtukizia. Hayo maana moja, mambo ya ajabu, anna al-kathira min an-nas, kwa wingi katika watu, yanshatu, wanakuwa na uchangamfu, wayajtahidu, na wanajitahidi, fi hudhuri hadhihi al-ihtifalat, kuhudhuria hii mikusanyiko ya maulidi al-mubtadaa, ambayo imezuliwa, wayudafiu anha, na mtu anatoa pesa bwana. Wengine wanachinja ng'ombe 100, lakini katika kheri nyingine hatoi, na hii si kheri, ni bid'a. Wengine mwakumbuka nyinyi, karibuni watu walifanya keki sijui kilo ngapi, kilo 100, mwakumbuka Dar es Salaam keki na kilo 100, hata wasema tuwakomesha mawahabi. He, wakomesha mawahabi vipi? Mawahabi wakomesha, wajikomesha mwenyewe na kujitia katika madhambi, eh? Ahashafan wasuqilan, ahashafan wasukilan. Huu ni msemo wa Arabu, anasema yani bwana mkubwa, mezani ni mbovu, sawa, na tende pia ni mbovu, atakanipunya pia zile tende mbovu pia, mtu atakaza nini? Halo, tayari hiyo mezani tayari, mezani yenyewe bovu, na pia ile tende fanya nini? Pia anampunya. Maana yake ni nini? Wewe kwanza unafanya uzushi, bid'a haram, kisha baadaye unasema waokomesha watu, unajikomoe mwenyewe. Kwa vitu kama hivi watu wanatoa mapesa, wayatakhallafu. Kisha baadaye anasema shekhe, mtu huyu huyu wayatakhallafu amma aujaba Allahu alayhi, anajiweka kando na kukaa nyuma katika yale ambayo Allah amemwajibishia juu yake, min hudhuri aljam'i, katika kuhudhuria jam'i, maanake aljumua. Utamkuta mtu huyu Ijumaa hahudhurii, akija Ijumaa pengine anakuja hutuba ya pili, anakuja kuswali. Kadhalika waljamaat, na swala za jamaa haswali. Alfajiri yeye kila siku ampiga chenga, jishehe kubwa la mji hilo, au jishehe kubwa la mji haliswali hasa, la swali kwake kama mwanamke, la swali Ijumaa tu peke yake msikitini, jishehe hilo. Sasa ndo nini? Jishehe lafuatwa, naambia bwana, tayari swala hii alfajiri. Shekhe, swala alfajiri tayari. Ah, nendeni mkaswali, mimi naswali Baitul Maqdis Palestina, kwa sababu mimi ni wali wa Allah. Rongo, si kweli, muongo mkubwa. Palestina kuendeka huko, mabunduki yao na mabomu. Kwanza umeondoka vipi hapo Pemba wewe ukaenda Palestina kwa kichombo gani? Kama wewe humchai mwanga, wewe wapiga kobwe, wavaa ukindu, kumbe usiku kisha unajifanya shekhe hapa. Sawa? Hakuna mambo haya, acheni. Atawasema wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mlezi mpaka ikuje yaqini. Yaqini ni nini? Yaqini ni daraja kubwa ya uwali ambayo hiyo afikia mpaka huswali tena. Sasa basi kwa si Muislamu tena. Al-yaqin wanasema ahlul ilm al-mufassirun, maana yake nini? Al-maut. Haya, kwa haswali sala za jamaa, wala yarfa'u bidhalika ra'san, wala hanyanyui katika jambo hilo kichwa chake, maana yake hajali yeye kama haswali jamaa, haswali Ijumaa. Wala yara, wala haoni annahu ata munkaran, kwa yeye amefanya dhambi munkar adhima kubwa wa kukosa Ijumaa na swala za jamaa, lakini katika maulidi hakosi, afuatie ubwabwa, ubwabwa leo, huko minazini ubwabwa huko wapika ubwabwa, lakini misikiti haina umeme, misikiti haina huduma, walimu wa madrasa hawalipwi. Mwalimu wa madrasa akaa nyumba avujiwa, lakini ikifika wakati wa maulidi minazini huko wachinjwa zaidi ya ng'ombe sijui wangapi. Shirk, wana itikadi za ushirikina. Wala shakka, wala hakuna shaka, anna dhalika min dha'fi al-iman, kwa hakika jambo hilo ni katika udhaifu wa iman, wa qillati al-basirati, na uchache wa elimu, wa kathrati, na wingi marana ala alqulub, yale ambayo tayari Yametia kutu katika nyoyo zao, juu ya nyoyo zao, kama Allah alivyosema, kalla hasha bal bali rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Tayari nyoyo zao zimepigwa muhuri, zina kutu. Kwa sababu gani zina kutu nyoyo zao? Min sunufi dhunubi, kutokana na madhambi mbalimbali, wal maasi, na maasi. Nasalullaha, tunamwomba Allah alafiyata lana, afya kwetu sisi, walisairi almuslimin, na waislamu wengine Allah aongoze katika haki, na sisi Allah atuongoze katika haki na tudumishe katika haki. Lakini hakuna jambo hili ndugu zangu Waislamu. Wa min dhalik, na katika hayo, anna ba'dahum, kwa hakika baadhi yao, yadhunnu, wanadhania, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuwa mtume sallallahu alaihi, hakika ya mtume sallallahu alaihi wasallam, yahdhuru almawalid, anahudhuria katika maulidi. Wengine wana itikadi hiyo, ndio maana wakifika sijui mlango wa 4 wanasimama. Walihadha, na kwa ajili hii, yaqumun, wanasimama, lahu, kwa ajili yake mtume sallallahu alaihi wasallam, muhiyyin, hali ya kuwa ni wenye kumpa salamu za bashasha na za heshima, wakidai wanamuona. Na baadhi yao wanasema sasa tunamuona mtume katika maulidi. Ah, mimi namuona hapo. Hey, leo kakuja na kanzu manjano. Rongo, si kweli. Kwani kampeni hizo si kweli bwana, msidanganye. Sawa. Wa murahibin, na hali ya kuwa wengine hata wananyanyuka kumkaribisha, marhaba ya Rasulallah. Si kweli, waongo. Haifai ndugu zangu Waislamu kuitakidi hivi. Na al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami Al-Makki ameelezea katika kitabu chake kwa jambo hili ni haram, watu wasiitakidi. Naye ni mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Kishafi na hawa Alawiyin au Alawiyin, hawa wanaojitia hawa masufi wanajifaharisha na nani? Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami. Na yeye amekataza, anasema ni jambo haliko, wala hahudhurii Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala mtu asiitakidi hivi, wala mtu hana hudhur, bali anapata madhambi kuitakidi hivi. Wa hadha min a'zami al-batil, na hii ni katika batili kubwa zaidi, wa aqbahi al-jahl, na ujinga mbaya zaidi, kudai ati Mtume sallallahu alaihi wasallam anahudhuria, anakuja. Na huko hata nyumbani watu wana itikadi hizo, wanadai kwa Mtume anahudhuria katika mawalidi zao. Fa inna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju min qabrihi, hatoki katika kaburi lake, kabla yaumi al-qiyama, kabla siku ya kiyama. Ama hadithi iliyokuja kumsalimia na kusalimia na kuitikia, naam, lakini haina maana kuwa anaondoka pale anakuja katika nini maulidi hizo. Kisha hawa jamaa wanatabu sana. Ngoja nimalizie. Ukiwauliza sasa, nyinyi mwasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anahudhuria na maulidi time nyingine, si time nyingine ndio ilivyo, dunia nzima yafanywa, sio? Hasa anahudhuria vipi? Angalia jibu anavyokupa. Akwambia kwani malakul mauti atoa roho vipi? Na huko dunia nzima time nyingine aweza akatoa roho. Basi na mtume kwa nini asiweze? Na sisi tunawajibu hivyo hivyo. Kwa nini nyinyi sasa mnapinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala anateremka katika wingu wa dunia, mkidai kuwa hasa akiteremka wingu wa dunia, dunia nzima itakuwaje? Huku ni mchana, huku sijui nini. Sasa kwa nini kule makubali kwa mkubali? Tujibuni sasa. Ikiwa hii ni chungu kumeza na ile ni chungu zaidi. Hadhihi hii bitilka, kwa ile. Atuambieni sasa, mbona kule makubali huko mkubali? Na kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi sahihi kabisa al-Qudsi anasema swala nimeigawa, kisha katika maneno yake anasema kuwa mja wangu akisema alhamdulillah, akisoma sura al-Fatiha anasema hamidani abdi, mja wangu amefanya nini? Amenisifu mimi. Haya, na swala hizo ni ngapi? Tujalie Tanzania tu swala ni ngapi? Misikiti mingapi? Watoto na swala. Sasa Allah anazijibu vipi? Si anaweza? Allahu ala kulli shay qadir. Basi ni hivyo hivyo Allah kuteremka. Lakini uzushi wenu huu haijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anahudhuria. Kwanza hii maulidi hajafanya wala hajaamrisha jambo hilo. Tutafikia hapa insha Allah taala ili tumalizie hichi kitabu. Itabakia risala nyingine moja. Kesho nkija insha Allah nitaleta maneno ya nani? Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami kuhusiana na swala hili la kisimamo na masuala mengine yenye kufungamana kupiga magoma na kuimba makasaid. Nitaleta kauli za wanachuoni wa Kishafi kuhusiana na mambo haya insha Allah taala. Kwa hiyo insha Allah tafikia hapa. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik,